E bwana picha linaanza tukimwona mwamba mmoja anaitwa Yeji. Huyu jamaa alikuwa anatetemeka katika chumba chenye giza huku akijutia uamuzi wake alioweza kuufanya alipokuwa hai. Huyu jamaa unavyomwona hapa kiuhalisia alijiua. Sasa akiwa katika chumba hicho, ghafla mwanamke mmoja anaingia akiwa kashika bunduki na kumwambia Yeji kuwa anakosa la kukitafuta kifo kabla kifo kijamtafuta yeye. Kisha mwanamke huyo akamchapa risasi Yeji. Sasa Yeji anaonekana akidondoka kutoka juu ya ndege akiwa angani. Anasema kwamba kila wakati alitaka kufa kifo kizuri na hawezi kuruhusu afe namna hiyo. Ghafla anafumbua macho yake. Sasa ilikuwaje mpaka huyu jamaa akaamua kujiua? Na baada ya kujiua alifika vipi katika ndege? Na udada aliyempiga risasi ni nani? Karibu katika recap ya leo. Mimi naitwa Dullay DJ the Untouchable. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozipandisha. Sasa tunarudi nyuma kabla Yeji hajaamua kujiua. Tunamwona akiwa na furaha kubwa sana, na leo alikuwa akielekea kwenye interview ya kazi katika moja kati ya kampuni kubwa sana pale Korea linaitwa Taekang. Akiwa njiani akapigiwa simu na mpenzi wake. Mpenzi wake anaitwa Jisoo. Na hapa tunagundua kuwa Yeji amefanikiwa kufika katika interview ya mwisho huku akiwa bado hajahitimu masomo yake. Mpenzi wake anamsifia tu na kumpa moyo kwamba atapata kazi. Kwa bahati mbaya, mwanaume mmoja akatokea mbele yake na kuingia barabarani. Alikuwa na wasiwasi mkubwa sana, alafu magari yalikuwa mengi, hivyo hakuwa makini na ghafla akawa amegongwa na gari. Mwanaume huyo anakufa huku akiwa amemshika mkono Yeji, jambo lilomshtua Yeji na kumvuruga kabisa. Sasa hilo tukio la hiki kifo likakaa katika akili ya Yeji na likasababisha ashindwe kutoa majibu mazuri katika interview yake, kwa akafeli mzee. Du, Yeji akakosa nafasi ya kuanza kazi katika kampuni la Taekang, na hapo ndipo maisha yake yanapoanza haribika, kwani alikuwa na madeni makubwa sana na hakuwa na kazi. Hata hivyo akaamua kufanya kazi tofauti tofauti mjini ili kumudu maisha yake. Akawa mhudumu, akawa taxi driver, mpishi, ili mradi tu apate pesa. Akafanya hizo kazi kwa miaka 7 bila maendeleo yoyote. Hata hivyo akapata nafasi nyingine ya kufanya interview katika kampuni lile lile la mwanzoni ambalo linaitwa Taekang. Safari hii interview ikaenda vizuri na Yeji akawa na matumaini makubwa sana kupata kazi. Lakini anapotoka katika chumba cha interview anapokea simu kutoka kwa rafiki yake, akamwambia kwamba pesa zote alizowekeza LBL zimepotea na jamaa walikuwa ni matapeli bwana. Hey, matatizo yanaonekana kumfuata kila mahali mwamba. Akiwa na wasiwasi, Yeji akaelekea kwa mtu aliyemshauri ajiunge na LBL, lakini mtu huyo hakuwepo nyumbani. Kumbe kesha mtoroka rafiki yake ili kukwepa lawama. Kwa kuwa Yeji aliwekeza akitumaini faida, akaamua kwenda polisi kushtaki, lakini polisi wanamwambia kwamba hawawezi kulikamata kampuni hilo kwa sababu mwamba alijiunga bila kulazimishwa na hata baada ya kampuni kufa hajui amdai nani. Yeji akaamua kuondoka. Akiwa barabarani akamwona mpenzi wake Jisoo akirudishwa nyumbani na mpenzi wake mwingine. Just imagine, jamaa keshaibiwa demu bwana, alafu bosi ndo anamshusha kutoka kwenye gari la kifahari na kumpatia maua Jisoo. Hayo yote yalikuwa yanafanyika huku Yeji anashuhudia na akahisi kuwa umaskini wake ndio chanzo cha Jisoo kumsaliti, hivyo akaamua tu kuachana naye. Majanga ya kuishia hapo, jamaa anarudi magetoni, anakuta mlango umepigwa kufuri, alafu baba mwenye nyumba ametoa vitu nje na kuacha ujumbe mlangoni ukisema kuwa anataka kodi yake, na akampatia siku 2 tu kuhamisha mizigo yake ambayo ilikuwa imeachwa hapo nje ikipigwa mvua tu. Yeji akalala nje akiwa analoa na baridi kali mno maskini. Hata hivyo akakumbuka kuwa alifanya interview, lakini ajabu, asubuhi inayofuata akapokea taarifa kutoka katika kampuni ya Taekang kuwa amefeli katika interview yake ya mwisho, kwa hakuna kazi. He bwana we, mjomba ana majanga hatari. Ulipofika usiku, Yeji akaona huu ni upuuzi, akasimama juu ya ghorofa refu zaidi pale mjini na kuamua kujiua. Lakini akawa anamlaumu yule mwanaume aliyegongwa na gari miaka 7 iliyopita kwa sababu amemwachia mikosi tu. Kisha mwamba akajitupa. Wakati jamaa anaelekea chini, mamake akawa anampigia simu. Sasa barali linakuja baada ya mwamba kujiua, anashangaa kujikuta yumo ndani ya ndege na anajiuliza kama watu husafirishwa kwa ndege kuelekea kuzimu, lakini akayapenda mazingira haya na akahisi kuwa akayakimbia mateso ya duniani. Lakini anakuja kushangaa pale anapojitazama katika kioo na kukuta kuwa roho yake iko katika mwili wa mtu mwingine. Du, mwamba alishtuka sana yani. Ghafla kuna dada mmoja akawa anasoma ujumbe ambao Yeji aliandika wakati anajiua, na Yeji aliandika kuwa kifo ni njia ya kumaliza matatizo yake. Sasa huyu dada bwana, jina lake ndo anaitwa Kifo. Kwa hiyo kifo kikavua miwani yake, kikamchukua Yeji na kumpeleka mahali pa kutisha penye giza na ukiwa, kisha akarudishwa kwenye mwili wake aliouzoea. Kifo kikamwambia kuwa wakati amejiua ilitakiwa aelekee motoni moja kwa moja, lakini bidada alimzuia jamaa asielekee motoni ili ampatie adhabu kwanza, kwa kuwa alikidharau kifo na adhabu yake itakuwa ni kali mno.
Bidada akasema kuwa yeye ndo kiumbe pekee kisichokufa kamwe, kwani yeye mwenyewe ndo kifo. Du. Kisha akampeleka kwenye shimo lenye mashetani wanaokula watu na akamtupa humo, lakini anapogusa maji yaliweza kujaa damu, anajikuta amerudi kwenye ndege ya kifahari, lakini sasa akiwa kwenye mwili tofauti tena. Kifo kikamwambia Yeji kwamba kikawaida binadamu hufa mara moja, lakini Yeji atakufa mara 12. Roho yake itaingia kwenye miili 12 ya watu walio karibu kufa na ataishia kufa bila kujali mwili aliyomo. Yaani kiufupi ni kwamba roho yake itawekwa kwa mtu ambaye ndo anaelekea kufa. Hata hivyo, akifanikiwa kuepuka kifo katika mwili wowote, basi ataweza kuishi katika mwili huo maisha yake yote. Yeji anasisitiza kuwa anataka kufa na apumzike hizi shida, lakini bidada akamwambia kuwa kifo sio mwisho bali ni mwanzo wa kila kitu. Wakati bidada akitaka kutoka kwenye ndege, akamwambia Yeji kuwa anataka kuona akijaribu kukizuia kifo, kwani hata huu mwili aliomo unaelekea kufa. Ghafla ndege ikaingia kwenye dhoruba, lakini mhudumu wa ndege akamwambia kuwa mtikisiko huu ni wa muda mfupi, ndege itatulia tu. Kweli baada ya muda mfupi ndege ikatulia. Sasa baada ya ndege kutulia, Yeji akaanza kuikagua hii ndege na utajiri wote uliomo humu ndani. Jamaa akaanza furahi na akahisi kuwa yeye ndo mmiliki wa kila kitu, lakini ghafla likatokea jiwe linaloelea hewani na linamjulisha Yeji kuhusu mwili huu mpya aliomo. Jiwe likamweleza Yeji kuwa huu mwili aliomo ni wa Park Jin-tae ambaye ni mtoto wa pili wa mkurugenzi mtendaji wa kampuni la Taekang. Sasa huyu Park Jin-tae amekuwa akishindana na kaka yake kila wakati kuchukua nafasi ya kuwa bosi na amefanikiwa kumpita kaka yake, na sasa anapitia mafunzo ya kuwa mkurugenzi mtendaji mpya. Yeji anashangaa sana, lakini anafurahi kwa wakati mmoja, kwani sasa ataweza kuishi kama bosi wa kampuni iliyomnyima kazi kipindi cha nyuma. Wow! Hata hivyo kifo akimruhusu kufurahia kwa muda mrefu, kwani kaingia kwenye mwili wa mtu ambaye anakaribia kufa. Ghafla injini ya ndege ikaharibika. Rubani anajaribu kuidhibiti ndege lakini anashindwa kabisa. Moto unaenea kote na kutoboa sehemu ya ndege, kisha mhudumu wa ndege anavutwa nje. Yeji anajaribu kuokoa maisha yake, lakini ndege inalipuka kwa moto na Park Jin-tae anakufa kwa maumivu makali mno. Sasa Yeji anafumbua macho ndani ya chumba chenye giza, huku kifo kikimsubiri kumkumbusha kuwa bado ana vifo 12 vya kupitia, kwani hapo tayari alikufa mara moja. Yeji anauliza kuhusu jiwe aliloliona kabla hajafa. Kifo kinamweleza kuwa jiwe hilo huhamisha kumbukumbu na ujuzi wa mwili mpya anapoingia, ili asihangaike kujua yeye ni nani. Yeji akasema mbona kama niko kwenye game. Kifo kikatumia mfano wa michezo ya video game ili kueleza sheria za mchezo huu. Sasa ni hivi, kila wakati Yeji anapokufa katika mwili mpya, basi atakutana na kifo kwa mara nyingine ambacho kitampiga risasi kichwani na roho yake itaingia kwenye mwili mpya. Jiwe litampa kumbukumbu na ujuzi wa mwili huo, lakini ni juu yake sasa kujua ni nini afanye ili asife katika mwili wake mpya. Na ikiwa atashindwa kuishi na vikatimia vifo 12, basi ataenda kuzimu. Sasa kifo kikaamua kumpeleka kuzimu ili aone mateso yatakayomsubiri huko kama akifa mara ya 12. E bwana, kuzimu ilikuwa inatisha sana, hata Yeji mwenyewe kutamani kuishi huko. Lakini kifo kinamwambia kuwa anaweza kuepuka kwenda kuzimu kulingana na matendo yake, na kama atafanikiwa kuishi katika mwili mpya. Baada ya yote akumbuke kuwa ni Mungu, si kifo anayotoa hukumu. Yeji anapata tena tamaa ya kuishi na kuamua kufanya kila awezalo kuendelea kuishi asiende kuzimu. Sasa anatupwa tena nje ya ndege na anapofumbua macho yake anajikuta katika maisha yake mapya. Anajikuta katika mwili wa Song Jae-sob, mtu anayependa michezo hatari hatari. Yeji anaingia mwilini mwake wakati Song akiwa katika mchezo hatari unaorushwa live kwenye television. Huyu Song Jae-sob yeye alipanga kuruka mita 8,000 bila parachuti na kutua salama kwenye wavu ulioandaliwa. Zawadi atakopatiwa ni bilioni 300. Yeji anajiamini kuwa atafaulu baada ya kupatiwa uwezo wa mtu huyo kupitia lile jiwe na akazitamani zile pesa za ushindi. Yeji akajua kuwa atakuwa bonge la tajiri kama akishinda. Wakati huo timu ya televisheni inashangilia kupata watazamaji wengi, lakini kifo hakikumruhusu tena Yeji, na kwa bahati mbaya akatua vibaya na akapoteza maisha yake. Du, mwamba ana balaa huyu. Koro yake itawekwa tena kwenye mwili mwingine na hicho kinakuwa ni kifo cha pili. Bado ana vifo 10 mwamba. Du. Je, mwamba ataweza kuepuka kifo wakati anaingia kwenye mwili wa mtu kabla hajajitetea tu anakufa? Sasa ili kujua ni nini kilichomkuta mwamba huyu, usisahau kusubscribe kwa sababu part 2 ninaipandisha muda si mrefu.